Sifu Yesu Kristo. Mungu ni mwema kila wakati. Namshukuru Mungu kwa siku ya leo. Mama Kanisa anatualika kwanza kuadhimisha sikukuu ya kuongoka kwa Mtakatifu Paulo Mtume. Na katika sikukuu hiyo tunao mafrateri watatu ambao watapokea daraja ya ushemasi. Na injili yetu ya leo tunamuona Yesu mfufuka anayewapa mitume wake kazi ya kufanya yeye anapoenda kwa Baba kuhubiri habari njema, lengo watu wote wapate kuokoka. Katika injili hii tunaona mambo mawili ambayo ni muhimu kwa kuokoka. Ili mtu apate kuokoka, mambo mawili muhimu. Jambo la kwanza ni imani, na jambo la pili ubatizo. Aaminie na kubatizwa ataokoka. Maelekezo kwa mitume na kazi watakayofanya. Na hivi wanapoenda kwenye uwanja huo watambue kwamba kwanza wanatoa katekesi, wanafundisha. Na wanapofundisha na katika maneno yao ndipo watu wanapata imani hiyo, kuwasikiliza wao na vile vile kuwaona wao wanaipata imani hiyo, na kwa kuelewa yale mafundisho ndipo watakapoelekea katika ubatizo. Na hawa mitume hawaendi bure, hawajiendei kwa nguvu zao, wanawezeshwa, watafanya miujiza, na kwa sababu hiyo watapata nguvu hiyo katika kuitangaza habari njema. Na si hilo tu, utume wao ni mkubwa. Tunaambiwa katika injili hii waende ulimwenguni kote. Si rahisi, ni kazi kubwa kuenda katika ulimwengu mzima na kwa kila kiumbe, manake mpaka mimea mpaka wanyama, vyote hivyo wakiwa wanakumbushwa vile vile katika kutumwa huko, hawana budi vile kulinda mazingira, kuhakikisha kwamba hakuna anayeharibu hayo mazingira, hakuna anayeua ovyo wanyama. Wanayo kazi vile vile ya kutunza nyumba hii ambayo Mungu amempatia kila mwanadamu, ambayo ni dunia, wakailinde. Waende huko katika kazi hiyo. Lakini pamoja na hayo hawaendi peke yao, wanasindikizwa. Na wanasindikizwa na nani? Na Kristo mwenyewe. Unaposoma katika Injili ya Mathayo sura ya 28 aya ya 20, tazama nipo pamoja nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Kwa wanasindikizwa. Na ni kutokana na hilo na kazi hiyo ambayo mitume hawa wanapata kutoka kwa Kristo mfufuka, kazi kubwa hiyo, ndio maana huyu anayeenda kuhubiri habari njema na ndio wa kujiangalia yeye sasa. Na kama anaenda kufundisha imani, lazima awe wa kwanza kuijua imani. Na kama anabatiza, si kwa ajili ya kupata watu wengi, ila ni kwa ajili ya wokovu. Na kwa sababu hiyo ahakikishe kwamba wamepata mafundisho ya kutosha watu hawa, na wanapobatizwa wanajua wanachokiendea. Na ndio maana ni wa kwanza kuamini yeye, ili aweze kuonekana kwamba naamini ametumwa na ujumbe wa Kristo huyu ambao ni ujumbe aliutaja toka mwanzo alipoanza kuhubiri habari njema.
Unaposoma Injili ya Marko sura ya kwanza aya ya 15, Yesu Kristo maneno yake ya kwanza ni wakati umetimia, ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Na ujumbe huu unarudiwa tena alipowatuma kwa mara ya kwanza kama watu ambao wamepata mafundisho, sasa wakafanye kama field. Mwalimu anayejifunza kufundisha anatumwa kwanza akafanya mazoezi na kuangalia na kujipima. Unaposoma Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 7 mpaka 13, tunaona ujumbe huu. Wanatumwa mitume hawa wawili wawili na maelekezo na yote haya, lakini mwisho anatoa ujumbe ambao inabidi waambieni watu watubu. Kwa wanao ujumbe wa kufikisha. Na kwa sababu hiyo hapa wanakuwa ni mabalozi wake, wanakuwa ni mabalozi wa Yesu kupeleka ujumbe huu kwa watu hawa. Hivi yale ambayo yanatazamwa kwao na kutazamiwa kwao ni kwanza kabisa ujumbe huo sahihi ambao wanaupeleka kwa watu, lakini vile vile tabia yao. Ukiona yule anayehubiri habari njema amelewa chakari, alafu anakuambia Yesu ananituma utubu. Sasa huyu mpumbavu, hajielewi. Na ndio maana utaona mtumishi huyo ambaye anaenda kuhubiri habari njema lazima aangalie tabia yake. Tabia yake si kikwazo kwa watu anaenda kuwahubiria. Hafanyi mchezo, si maigizo. Anaenda kuhubiri habari njema, ujumbe wa Kristo, anamtuma, ni balozi huyu. Lazima ahakikishe maadili yake ni mema, na anapotoa ujumbe unaendana na anavyoishi yeye. Kuna hatari, mtumishi anaenda kuhubiri habari njema, anaweza akasema kama Yesu alivyowaambia wafuasi wake, sikilizeni sana ambayo Mafarisayo wanasema, lakini si matendo yao. Na mtumishi yule anaenda kuhubiri njema sasa, jamani, sifuate matendo yangu, fuata yale ninayowaambia. Kukwepa wajibu. Huyu mtu anakwepa wajibu, hajielewi na haieleweki kilichompeleka kwenye utumishi. Ameenda kufanya nini? Anafanya maigizo. Kwa hiyo mtumishi huyo anayeenda kule, manake maisha yake, matendo yake, maadili yake mema yanaendana na kile anachokitangaza kama balozi wa Bwana wetu Yesu Kristo. Hawakwazi watu, anawaongoza kwenye njia sahihi. Na ndio maana sentensi moja ya Kilatini ni nzuri katika imani, hasa kwa yule anayeamini. Anasema lex orandi est lex credendi et agendi o et vivendi. Kama kanuni ya sala inaendana na kanuni ya imani niliyo nayo na matendo yangu na maisha yangu, nimefaulu. Waingereza wanasema kwamba nimeviweka vyote viko katika harmony na ninafanya vizuri, hapo nitakuwa napeleka ujumbe muhimu. Na ndio maana tunapoadhimisha kuongoka kwa mboka, kubadili mwelekeo, kama na kiburi kiishe kiburi, kama na majivuno aache, kama ana chembe chembe za kutawala na kupiga watu na kuumiza aache. Metanoia. Paulo ameamka asubuhi zake anaenda kwa ajili ya kutesa Wakristo. Hana hili wala lile, ameongozwa na ubinafsi alionao wa elimu alionayo ya sheria, akiona hawa wapya hawa wafuasi wa Kristo wanaenda kinyume, ni hatari, wanaangaliza dini yetu ya Kiyahudi. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwamaliza tu hawa. Kwa hiyo akiwa amejaa hasira, amechukua barua za kumtambulisha kule Damasko, hana hili wala lile. Na tunajua kwamba katika hilo, ndio maana tunasema imani yenyewe hiyo ni zawadi ya Mungu, ni neema ya Mungu. Akiwa anaenda zake njiani ajui, ndipo hapo anamulikwa na mwanga ambao unatoka kwenye kiti cha rehema cha Kristo. Anapomulikwa hakuwa tayari hivyo kwamba leo naenda kumulikwa, lakini hakuwa vile vile anampenda Yesu, alikuwa hana habari naye, lakini Yesu alikuwa na habari na Paulo na alimfuatilia Paulo na akaona huyu anafaa, atakuwa chombo cha kueneza habari njema. Na ndio maana tunaona kwamba anamulikwa na mwanga huo, na anapoanguka pale chini anatambua hilo. Kwanza anaitwa kwa jina lake, Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Na katika somo hili tulilosikia ambalo linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 22, inaendana kabisa na ile sura ya 9 aya ya kwanza mpaka 22, ambapo sasa yanatukia wazi wazi. Hapa anashuhudia kile kilichompata njiani. Sauli, Sauli, mbona unanitesa? Na hapa tunatambua kabisa kwamba ni Mungu mwenyewe ambaye anaangalia, anakuwa wa kwanza kuonyesha wokovu. Na katika safari yake hii tunaambiwa vile vile kwamba Yesu anajitambulisha kwake kama ni yule ambaye yupo pamoja na wafuasi, na kwa sababu hiyo yeye na kanisa ni sawa. Yeye ni mwili, tuseme kanisa ni mwili wake. Kumtesa muumini ni kumtesa Kristo, na ndiyo tunayoyaona hapa anayoelezea. Na ndiyo maana ukifuatilia yale Paulo anayoyaeleza, hasa unaposoma waraka wake kwa Waefeso sura ya 5, anaeleza wazi kwamba kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Kwa sababu hiyo, kama kanisa ni bibi harusi wa Kristo, kwa hiyo ni mwili huyu kanisa huyu ni mwili wa Kristo. Ni kama tunapoangalia katika ndoa kwamba hawa watu hawa waliounganishwa mbele ya altare ya Mungu ni mwili mmoja. Kwa kutesa kanisa ni kumtesa Kristo. Ndio maana sasa tunapoangalia hata katika ndoa zetu, kwa wazazi ambao wanafunga ndoa, sasa mwili mmoja, ni tathmini hii hapa. Je, anapoteseka mwenzangu ni mimi nateseka? Ni swala la kujiuliza hili. Na ndio maana tukiangaza huku na huku katika ulimwengu huu, mambo yameharibika. Kwenye familia huko mambo yameharibika. Tunaangalia katika familia hizi, watu wanafanya maigizo ya ndoa, watu wanaangalia sherehe, watu wanaangalia watapata shilingi ngapi zitakaowasaidia kukodi ukumbi mkubwa, na baada ya sherehe wanatafuta talaka, wanataka kuachana. Walikuwa serious? Walielewa walichokiendea? Wametambua kwamba wao ni mwili mmoja, mpaka wanafanya maigizo. Tatizo hili linaendelea hata zawadi zile walizozipata. Na ndio maana tunaposema kwamba kitu kingine ambacho kinatupeleka katika wokovu ni ubatizo. Wazazi tunabatiza watoto na tunaulizwa kila wakati kule, wajibu wa wazazi ni kuwalea watoto wao washike amri za Mungu.
Wawapende binadamu wenzao kama Kristo alivyofanya. Wazazi, mwajua wajibu huo? Kwa sababu imeandikwa, tunasema wafahamu, lakini hamjafunga ndoa. Wachumba sugu wengine wanapeleka watoto hao, lakini wachumba sugu wanafahamu nini sasa? Mbele ya altari ya Bwana tunasema hivi. Na tunapowapeleka watoto hawa wakibatizwa, hatuna habari nao, hatuwalei ipasavyo, tuko bize. Na tunapokuwa bize hatuna muda na familia, na kutokuwa na muda na familia inaathiri malezi, inaathiri saikolojia ya watoto wetu. Waingereza wanasema hawana balance nzuri, wanashindwa kujitambua. Mtoto wa kiume anashindwa kujitambua kama ni wa kiume, mtoto wa kike anashindwa kujitambua kama ni mtoto wa kike. Matokeo yake mtoto wa kike anataka awe mwanaume na mtoto wa kiume anataka awe mwanamke. Malezi haya yanafanya vile vile mmomonyoko wa maadili, kwa sababu tuko mbali na familia zetu, na ni kutokana na hivyo ulinzi wa mtoto haupo. Na tunajua kwamba hata katika mila zetu za Kiafrika, ambayo katika malezi tungetamadunisha malezi shirikishi, yoyote yule ambaye ana umri wa mzazi ana wajibu wa kulea mtoto yoyote yule anayemwona. Unapomwona mtoto yoyote njiani kokote kule anafanya hovyo, unachukua jukumu la uzazi na kuweza kumwajibisha mtoto huyo. Ila leo hii ubinafsi umetutawala. Fanya hivi uone kama utaishia mahakamani. Ni shida. Huyu mtoto wewe umevaa mavazi hovyo, alafu unatembea mbele ya watoto wazee wa kwako, ndio utapata jibu hilo, ni wa kwako. Wewe mtoto wewe, mbona umevaa mlegezo? Ni wa kwako. Matokeo yake sasa tunakwenda tulipotea. Na ndio maana katika haya tunapata si tu kwamba kanisa linaharibika kutokana na hayo, lakini vile vile tunapata hata taifa la ajabu la wabinafsi wanaopenda kujinufaisha wao wenyewe bila kujali watu wengine. Hili ni tatizo, lakini tukijua wajibu wetu wa kulea, kama tunavyosikia hiyo, Paulo aliambiwa kabisa, mbona unaniudhi, mbona unanitesa? Kristo anajitambulisha kwa Paulo kama yeye na kanisa ni kitu kimoja, na wanandoa wanamwakilisha Kristo anayehusiana na kanisa lake kama bibi harusi na bwana harusi. Tungejaliana na tungeona hata familia hizi ni zawadi kutoka kwa Mungu, na kwa sababu hiyo tungewalea inavyopasa, tungewalea inavyopasa. Lakini tunaposema kulinda mtoto, na kuna wengine ambao wanaweza kawa ni mama wa kambo, lakini wanavyonyanyasa watoto wa watu. Si hilo tu, watoto huko mitaani wanashambuliwa na wazazi, tunasema tuko busy, tunakwepa wajibu wetu. Sawa, mitume wametumwa wakahubiri habari njema. We mzazi ni mtume katika familia yako, unaihubiri na kuitangaza habari njema kwenye familia yako. Uishi Ukristo wako, mshuhudie Yesu Kristo katika maisha na matendo yako, ili usiwe ni mtu wa kuhangaika hangaika huku na huku. Unaposoma waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya 12, Paulo anarudisha umoja, anajua sasa. Na ndio maana anasema kwamba yule anayehubiri habari njema kwanza anapitia metanoia na anajua kwamba lazima niendane na wenzangu, na kwa sababu hiyo ataingia katika koinonia ambayo Waingereza wanasema fellowship, ushirika Tupo pamoja, tunaelewa imani yetu, na tunachokifundisha ni kile kinachofundishwa na mama kanisa. Nipo katika ushirika, naelewa kwa hiyo koinonia, katika umoja huo, na kwa sababu hiyo naelewa, na kama naelewa linalofuata najua kwamba ni diakonia, na diakonia inanielezea kwamba nimhudumie mwenzangu, kutoa huduma. Sijawa hapa kutawala, bali kutumikia, niwatumikie watu wengine, koinonia. Na ndio maana Yesu anapotuma na Paulo mwongofu huyu ambaye amefanya metanoia nzuri, na uongofu wake huu ni mzito, kutoka kiburi na ubinafsi wake kuwa mnyenyekevu. Tunaambiwa alipokuwa anashuhudia hapa, nifanye nini? Ndiyo anaambiwa sasa, uende kule, wewe nenda mjini kule, utamkuta Anania, atakupa katekesi, atakuelekeza cha kufanya. Na tunaona anashuhudia hapa kwamba uongofu wake si hivi tu, alikaa siku tatu jala, lakini akiwa na sali. Uongofu mkubwa ambao umebadili kabisa mwelekeo aliokuwa nao na kuelekea kwingine kabisa, kutoka mtu huyu mwenye kiburi na mnyanyasaji na mtesaji kwenda kwa kuwa mwamini na mtetezi wa Kristo. Na ndio hivyo, si ndio maana tunapoangalia Ukristo wetu si mavazi kwamba nauvaa leo nikifika hapa nauvua. Na tena katika ulimwengu huu si swala la maneno mengi. Kuhubiri habari njema ni maisha yetu tulivyo, ni mahubiri toshi. Na kwa sababu hiyo sisi tunakuwa mashahidi, na katika kuwa mashahidi tunamhubiri Kristo kwa maneno na matendo yetu na maisha yetu kwa ujumla. Hili ni jambo muhimu, na ndiyo maana ndugu zangu hawa watatu, mafrateli watatu wanapata ushemasi. Jana walikiri imani, waliweka kiapo cha useja, na baadaye wakasema kwamba sasa wako tayari kulinda mtoto dhidi ya mashambulio mbalimbali, na wao wenyewe wasiweze kujiingiza huku. Wakakiri hivi jana. Leo hii watapata daraja ya ushemasi, na daraja yao ya ushemasi ni daraja ya mpito kuelekea katika ukasisi, yani ukuhani, kuwa padre. Leo hii tunawaona kabisa walio wanyenyekevu, na ndio maana tunawaombea wao wanyenyekevu milele yote hivi hivi mpaka wanakufa. Tunapowaona hivi wamebeba tumavazi twao, wanakuja mbele ya altare, wanaijongea altare hiyo, tuwaone hivi hivi watakao kuwa mapadre wakiwa parokiani, wakiwa maparoko, hata wakiwa shuleni huko wana roho ile ile. Lakini tunakapowaona sasa, anasema hivi ni yule yule tena, ni yule aliyefuata malezi akaelewa kabisa Kristo ni nani, ndio yule yule anasimama pale anatukana watu altareni. Ni yule yule tunamuona amelewa chakari, wanampeleka nyumbani tena kwenye nyumba ya mapadre na toroli. Ni yule yule, ni yule yule amelewa, anaenda altareni anasema Bwana awe nanyi, alafu anatetemeka. Ni yule yule haelewi tena kwamba yeye ni mhudumu wa Ekaristi Takatifu. Na hivi cha kwanza kama padri, kama kuhani, lazima aheshimu Ekaristi Takatifu kwa sababu ni mhudumu wa Ekaristi Takatifu. Alafu anadharau Ekaristi. Ni yule yule tuliyemuona na ushemasi wake wakati ule na tuvazi twake amebeba. Na ndio maana tunawashangaa, wanaweza hata sisi ni binadamu. Ni binadamu, lakini umekombolewa kwa damu ya Kristo. Kwa hiyo lazima ukimbilie Yesu.
Na uelewe mipaka yako. Na waumini lazima muwasaidie hawa kukua katika wito wao, kuitika kila wakati wito wao, na kutusaidia sisi makuhani ambao tayari ni mapadre na maaskofu, mtusaidie na kutuombea. Mkiwasaidia hawa mtawasaidiaje? Lakini kama muumini wewe au shemasi au ni padre anakuja kwako na wewe unampa, anasema ina chemba, na unamfungia huko, unammiliki, unafanya kosa kubwa sana, na mbele ya Mungu utashitakiwa wewe uliyefanya wewe kumficha kuhani huko kwenye ina chemba na kumlisha mishikaki huko, na huyu anasahau hata nguo zake anapeleka huko huko zikafuliwe huko huko. Anaona chakula chako wewe ndio kizuri kuliko chakula ambacho kinapikwa pale kwenye nyumba ya mapadri. Kosa kubwa unalifanya kama muumini. Na ndio maana mtawasaidia hawa wanaposhangaa shangaa mitaani, mnaona amekaa we saa 6 saa hizi unatakiwa kuwa kwenye nyumba yenu ya mapadre, unafanya nini huku wewe? We nenda. Nenda kwenu, kwenu ni kule, huku ni kwetu. Wewe tunakuona umepaki gari lako mpaka usiku wa manane kwenye baa hii, unafanya nini wewe kwenye baa? Na hela hizo umepata wapi? Wengine walitoa sadaka, kachakua hapo wewe bia. Kwani ukinywa bia nyumbani kwako hazinyweki? Mpaka uende kule. Matokeo yake ukizubaa, wewe mtumishi mhubiri wa habari njema ukazubaa, unafanana na wale ambao wako kama wewe sasa. Kama ni wa vijiweni na wewe unakuwa wa kijiweni. Unapomkuta ni padri wa kijiweni huyu. Na padri wanakuwa vijiweni. Tumsifu Yesu Kristo. Padri, hiyo salamu ni ya kanisani. Kama kweli wewe ni kuhani, sema milele amina. Lakini mazingira hayo ya milele amina unayokuta wapi? Huko kwenye vichochoro. Ndio maana lazima tuangalie mambo hayo kwamba sisi tunaigiza na wito huu tulio nao, na tutambue kwamba wito wetu tulio nao ni wa huduma, sio kusema kwamba sasa kwa sababu mimi nimekuwa shemasi, mimi nimekuwa padre naenda mbinguni, mimi nimekuwa askofu naenda mbinguni. Hakuna. Ninaadhimisha misa na madhambi yangu haya, anayeadhimisha ni Yesu, anatumia tu mimi kama chombo, lakini nahitaji kufanya bidii kwenda mbinguni, na kwa sababu hiyo nitumie vizuri wakati nilio nao, hasa nikiangalia kwamba nahitaji kuongoka kila siku. Uongofu uendane na umisionari naofanya, uendane na hayo yote, niongoke kila wakati, niongoke kila wakati. Ukiona sasa nimeshajisahau, kuna wakati mwingine, na hili ni tatizo ambalo linatutesa. La kwanza kabisa, ulevi. Kuhani kama analewa, kwa kweli ni kikwazo, si tu kwa mapadri wenzake na askofu wake, hata kwa waumini wote. Unafikiri nani atakuja kuungama kwako sasa? Na matokeo yake tunaharibu hata sakramento. Anasema kwenda kuungama kule, wanamuona wewe, wanakuona kama mtu yule. Hawasemi tena tunaenda kwa Yesu kuweka dhambi zetu kule, naenda kwa ajili jamali, nalewa kila siku naliona. Na jambo la pili, kwa mfano ndugu zangu mashemasi, mmeweka kiapo cha useja, kwa tutegemee kwamba unaona anza kutafuta marafiki huko mitaani huko, na huyo mwanamke huyo naye anayemtafuta padre huyo, akili zake si sawa, haelewi anachokifanya. Alafu na wewe unasema mimi nina boyfriend.
Boyfriend wangu nani? Padri yule. Yaani hujitambui. Na unamfanya padri huyu aishi uchumba sugu. Manake amechanganyikiwa, haelewi anachokifanya tu, kwa sababu amepotea kwa ulevi na haya mambo ya kushangaa shangaa huko. Kulinda heshima ya kanisa, kulinda viapo vyetu, kulinda wito wetu tulio nao. Na hivi ndivyo vitakavyotupeleka kwa Mungu. Na ndio maana tunaitika kila siku, nipo hapa, nitume mimi, kama Isaya alivyosema. Na tunamuona huyo Isaya, nadhani sura ya 6 ile, kuitwa kwake, mimi ni mwenye midomo michafu, mdhambi mimi. Unaona anaongoka Cha kwanza anatakaswa midomo yake, alafu baada ya hapa anatambua, anasema mimi hapa, tumtume nani? Mimi hapa, nitume mimi. Na napoenda pale naenda kuifanya kazi ya Bwana, na kwa sababu hiyo naenda kuifanya kazi ya Bwana, nimekuwa balozi mwema na mwakilisha Bwana kuwaokoa watu hawa kutoka katika utumwa. Na ndio maana malezi nimeyasisitiza ni muhimu. Malezi haya yanatengeneza taifa takatifu la Mungu. Na kumbuka, tunapata miito mitakatifu huko kwenu wazazi. Msipolea vizuri tunapata mambo ya ajabu. Kwa hiyo baba na mama lazima mjue kwamba kila mtu aonyeshe wajibu wake katika kulea watoto walio nao, ili tunapopata miito tunapata padre, kuhani anayemshuhudia Yesu katika maneno na matendo yake. Waingereza anasema ana moral authority. Nasema jamani, tufanye hivi sasa, lione lile eti limekaa pale wakati liliona usiku huko. Huwezi kusema tena kitu kingine, utabaki tu wewe ni kusema oh, kila siku inaonekana kama nipende, kumbe ndio mwenyewe ujipende. Moral authority, unasimama unakemea kwa sababu wewe mwenyewe unajijua, lakini huwezi ukakemea kama wewe wa kwanza. Jikemee kwanza wewe, jikemee uwe katika hali nzuri, ndio wakemee wengine. Paulo tunamuona katika sikukuu hii alikuwa anaitwa Sauli, amekuja kuitwa Paulo na amekuja kuwa mwinjilishaji. Amehubiri habari njema, amepitia mateso na Timotheo, sikumbuke tena ni sura gani. Sasa vita nimevipiga, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, nasubiria taji. Kwa mtumishi wa Mungu inatakiwa hivyo, na ili tufanye hivi tunahitaji neema za Mungu, tunahitaji kuwa karibu na Mungu, na kuhitaji hayo yote ni kutambua utambulisho wetu, ni wana wa Mungu, watumishi wa Mungu, na kwa sababu hiyo pale alipo Mungu na sisi tuwepo, na tutafute utukufu wake, si utukufu wetu, na tuweze kuingia kila mara ndani mwetu. Ukisoma Injili ya Marko sura ya 6 aya ya 30 na 31, mitume walipotoka kule kuhubiri, mapepo wamewatii, wameponya watu na nini na nini. Waliporudi sasa, bana 1 2 3, sasa hey, ninyi watu njooni mkapumzike sehemu ya pekee kwa utulivu, toweni ripoti iliyo sahihi, fanyeni retreat, fanyeni mafungo, ingieni ndani mwenu, chota neema zake na weka mafuta kwa ajili ya kuinjilisha. Kwa hiyo tunahitaji muda huo vile vile wa utulivu wa kuongea na Kristo, kupeleka ripoti zetu za utume wetu kila wakati. Ndio maana anasema kwamba tuna mafungo ili tuweze kujitathmini vizuri, tumefanya vizuri. Na vile vile pamoja na hiyo kukutanika pamoja, kushauriana, kuweza kushirikishana uzoefu tulio nao katika utume. Na katika kushirikishana huku tuweze kukosoana na kuongozana, na kama makuhani tuweze kabisa kwamba Bwana, unachofanya unatukwaza, na sio tu kutukwaza, unatuaibisha.
Unaaibisha urika wetu kutokana na matendo yako. Tukosoane huku, tusisubiri mpaka watu waseme ni padri ya siku hizi, sio kama padri wa zamani. Mipadri ya leo ni mipadri ya jua kali. Tusisubiri kudharaulika, tulinde hadhi yetu. Kwa hiyo tuwaombee hawa ndugu zetu ambao wanaelekea kwenye daraja hiyo, wajue njia hiyo. Fuateni Paulo tume, kuongoka kila wakati, kuingia katika koinonia, kuingia katika diakonia. Sio kwamba leo tu mpata ushemasi, mkimaliza mpata upadri, mmemaliza diakonia. Mnapokuwa kwenye koinonia, kwenye ushirika, mle lazima mjue kwamba ni kutoa huduma, na maisha yenu haya ndio mnashirikisha wengine. Ndio maana neno la mwisho linakuwa kerigma. Tunatangaza kile tunachoishi, sio maigizo hayo. Na Mungu anatuona popote pale tulipo. Sisi tunawaombea ndugu zangu na waumini, tuwaombee hawa ndugu zetu, tuwaombee makuhani, tuwaombee waliowekwa wakfu, ili Mungu awategemeze katika yote wanayofanya, awategemeze kwa neema zake, wanayoyapitia magumu waweze kuyashinda na kuweza kumshuhudia yeye mwenyewe Kristo mbele ya watu wote kama mitume walivyofanya. Mwisho kuwa mashahidi kabisa. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa wema wako, kwa ukarimu, asante kwa pendo lako nashukuru. Kwa wema wako, kwa ukarimu, asante kwa pendo